Kwenye video hii utajifunza na kufahamu faida mbalimbali ambazo unazipata unapotumia mdalasini. Vyovyote utakavyotumia kwenye chakula ama ukitumia mdalasini wenyewe kwa maana ya kwenye chai ama juisi, whatever. Video hii tutakuelezea ni vitu gani unavipata unapotumia mdalasini. Kama ilivyo kawaida, kabla ya kuanza kuangalia faida zake, tucheki ndani ya mdalasini kuna nini zaidi cha ajabu. Mdalasini una kemikali nyingi sana ambazo zinakusaidia kiafya, zinasaidia pia utendaji kazi wa mwili wako kwa namna tofauti tofauti. Baadhi ya kemikali ambazo ni muhimu na zipo kwa kiwango kikubwa sana ndani ya mdalasini ni kama ifuatavyo. Tuna kemikali inaitwa cinnamaldehyde, tuna cinnamic acid, tuna eugenol, tuna safrole, lakini pia tuna linalool. Hizi ni kemikali ambazo zinaonekana kuwepo kwa kiwango kikubwa sana ndani ya mdalasini na kufanya mdalasini kuwa ni very super spice, hasa kwa watu wenye matatizo ya kisukari. So tuanze kuzicheki hizi faida za mmea huu wa mdalasini. Faida ya kwanza ya mdalasini, inasaidia kutibu matatizo ya mzunguko wa damu na matatizo ya moyo kama vile shinikizo la damu, shambulizi la moyo ama kiharusi. Faida ya pili ya mdalasini, inakukinga na matatizo ya saratani. Huu ni moja kati ya mmea ambayo imefanyiwa utafiti wa kutosha sana kuhusu saratani na imeonyesha kuwa na ufanisi mkubwa sana kwenye kuzuia zile seli za saratani kuendelea kuzaliana ama kukua bila udhibiti. Kwa hivyo kama una hili tatizo la saratani, hakikisha unapata hii mdalasini kila siku. Lakini pia kwa sababu tunajiexpose kwenye mazingira ambayo ni rahisi sana kutusababishia kupata matatizo ya saratani, basi jitahidi utumie mdalasini kama sehemu ya kinga. Kinga ni bora kuliko tiba. Faida nyingine ya mdalasini ambayo binafsi naona ni very interesting, inasaidia kuzalishwa kwa kemikali za nitric oxide. Nitric oxide ni kemikali muhimu sana kwenye mishipa ya damu. Kemikali hii inasaidia mishipa ya damu kurelax ama kufunguka. Kwa hivyo inaruhusu damu kupenya au kupita kwa urahisi zaidi. Sasa unapotumia mdalasini, mwili wako unazalisha hizi nitric oxide kwa kiwango kikubwa. Lakini pia kitu kingine ambacho pengine labda ukijui kwa wanaume ni kwamba nitric oxide ni moja kati ya vitu muhimu sana kukusaidia wewe uume wako kusimama na kuendelea kusimama kwa muda mrefu. Ikiwemo nyingi sana mwilini, inakusaidia uume kusimama kwa muda mrefu. Kwa hivyo mdalasini ni moja kati ya tiba nzuri sana za matatizo ya nguvu za kiume kwa sababu inasaidia kutengenezwa kwa nitric oxide. Nitric oxide is the best chemical kwa ajili ya kuimarisha mishipa mbalimbali ya damu. Faida nyingine ya mdalasini, inasaidia kutibu tatizo la upungufu wa nguvu za kiume, lakini pia na matatizo ya misuli kukaza kwa sababu ya uwezo wake wa kusaidia kutengenezwa kwa hizi nitric oxide. Na faida kubwa kabisa ambayo ndio faida mama ya mmea huu wa mdalasini ni kusaidia kutibu matatizo ya kisukari na kupunguza mafuta ya mwili. Mimea mingi imefanyiwa utafiti, lakini mdalasini unaonekana kuwa ni top herbs au top spice yenye uwezo mkubwa wa kupunguza mafuta, lakini vile vile na kupunguza sukari mwilini. Kuna tafiti kadhaa zimefanyika zinaonesha hivi, ukichukua nusu kijiko ya mdalasini kila siku kwa siku 30 ni sawa kabisa na mtu anayetumia dawa ya kupunguza sukari mwilini inaitwa metformin, kidonge kimoja kila siku, kile cha miligramu 500. Kwa hiyo miligramu 500 za metformin ni sawa kabisa na kijiko kimoja cha mdalasini kama vitatumika mfululizo kwa siku 30. So kama una matatizo ya kisukari, una uzito mkubwa, una matatizo ya PCOS kwa maana ya uvimbe kwenye kizazi, unaweza ukajaribu hii mdalasini kwa sababu inafanya kazi sawa kabisa na zile dawa zote ambazo unapewa wewe mwenye matatizo ambayo nimeyataja. Hutakiwi kuukosa mdalasini. Make sure unapata mdalasini katika chakula, chai, ama unaweza ukatengeneza hummus ambayo ime contain mdalasini. Na mwisho ni kwamba mdalasini, hasa mafuta ya mdalasini, ni antimicrobial nzuri sana. Maana yake yale mafuta ama kemikali zilizopo kwenye mafuta ya mdalasini zina uwezo mkubwa sana wa kuangamiza vimelea mbalimbali wa magonjwa ikiwemo bakteria, fungus na minyoo. Na hii ni nzuri zaidi kama utaitumia kwenye ngozi. Yale matatizo yote ya ngozi yanayosababishwa na minyoo, yanayosababishwa na bakteria ama fungus. Kwa hivyo kitu cha msingi ni kuhakikisha kwamba unapata mafuta original ambayo ni yanatokana na mdalasini. Kama unahitaji hayo mafuta, tunaweza tukawasiliana na ukayapata mafuta pure kabisa ya mdalasini. So tuangalie unaweza ukatumiaje mdalasini. Mdalasini unaweza ukatumika katika aina tatu. Unaweza ukatumia unga wa mdalasini, unaweza ukatumia ikiwa fresh, lakini pia unaweza ukatumia mafuta ya mdalasini. Mafuta ya mdalasini yanatumika nje pekee na tunashauri utumie zaidi nje kuliko ndani. Ndani tumia unga wa mdalasini. Na kwa watu ambao wana matatizo ya kisukari labda au wanahangaika kupunguza uzito, unaweza ukaongeza kijiko cha mdalasini kila siku, kwa maana ya kutumia nusu kijiko asubuhi, nusu kijiko jioni. So hope utakuwa umeenjoy somo. Mpaka wakati mwingine, bye bye.